Mighty name of Jesus Christ. Come out. Jesus' name. You're free. Listen to me. Niangalie. Kuwa makini na unachokiangalia kwenye video. Sawa, eh? Huo ndo mlango. Nguvu za giza zinatumia kukuataka. Umeelewa? Lakini Mungu anakufungua. Because ninaona roho na hii ni spirit, ni kama malkia. Kama utafunguliwa utakuwa unaota sana huko baharini sana. Hizi ndoto zitakuja mara nyingi sana. Na itakusababisha tamaa ya mwili kuwaka, kafanya ukashindwa kujicontrol. Umeelewa, eh? Lakini nilikuwa najaribu kuangalia mlango gani ambao unatumiwa, na ndio ambao nimekwambia. So after deliverance, acha unachokifanya, sawa, eh? Jesus name. You're free. You're free.
Unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Benjamin.
Una muda gani kwenye huduma?
Kwa sasa inakaribia karibia kama miezi miwili.
Na ulifahamu vipi huduma ya Reality of Christ?
Nilifahamu kupitia mara ya kwanza niliangalia kupitia Clouds TV Chomoza, then ikawa imepita muda mrefu, nikaa nimeondoka sehemu ambapo nilikuwa naangalia, then kaa nilipopata simu kubwa nikaangalia kupitia YouTube. Kutokana na matatizo ambayo mimi nilikuwa nayo, kwa hiyo niliamua kuingia kubrowse nawezaje kutoka, kwa sababu niligundua kwamba ni kama spirit inanisumbua na ni kitu ambacho kilikuwa kikinisumbua kwa muda mrefu mno. Then baada ya pale mtumishi akaa anazungumzia kipindi cha Chomoza kuhusiana na hayo matatizo. Kwa ndo nikaanza kufuatilia. Kwa baada ya kuangalia matatizo yanayonisibu, kuna vitu pia vingine ambavyo vilitokea nyuma ikapelekea matatizo. Kwa nikaa nimeshindwa cha kufanya. Then baadaye ndo nikaja nilivyorudi Dar es Salaam, ndo nikaamua nije huku kanisani kwa msaada zaidi.
Okay, umesema kuna vitu vilikuwa vinakusumbua na ukawa unajua ni spirit inakusumbua. Unaweza ukatuambia ni nini kilikuwa kinakusumbua mpaka kupelekea wewe kuhisi kwamba ni spirit?
Okay, nilivyomuona mtumishi anazungumzia ilikuwa ni kuhusu spirit za kuangalia pornography. Ya kwa ile ndo ikawa imenisumbua, na kuna muda kwa kweli mimi mwenyewe nilisema naacha bila hata kutaka maombi au bila kutaka nini. Nilipambana mno kwa kweli. Nilipambana, naweza nikakaa karibia mwezi, lakini mwisho wa siku kuna siku tu naweza nikatulia, lakini itakuja kwenye ndoto. Ni kitu ambacho nimepambana nacho kwa muda mrefu mno. Na mwisho wa siku nikaa nimesema hii inakuwaje. Kwa kuna siku kwenye kuingia YouTube nikatafuta namna gani naweza nikatoka huko. Ndo mtumishi sasa kuna video kama amezungumzia namna gani unaweza ukatoka. Na namshukuru Mungu kwa kweli, siku ya aliomba na kwenye kuomba nikaanza kuona kidogo kuna breakthrough kama niliipata. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo nikaa nimekaa kaa, kwa ile ikawa kidogo haijirudii kwa kila saa, yani at least kuna muda nikaa naweza labda kakaa kwa mwezi, ikala mara moja naenda kusali. Kuna kipindi nikiacha kusali hali inajirudia vile vile. Kwa ni kitu ambacho mimi kikweli kilikuwa kinaniumiza sana. Na nahisi pia ni moja ya vitu ambavyo vilisababisha ikaleta hata milango mingine vya kuniharibia baadhi ya vitu vingine, kwa mfano kama labda shule tena.
Umesema kwamba ulikuwa unasumbuliwa na hii shida ya kuangalia pornography. Unaweza ukatuambia hiyo shida imekusumbua kwa kipindi gani na ilianzaje? Yaani ilikuwaje mpaka ukaanza kuangalia pornography na ni kwa kipindi gani hii shida imekuwa ikikusumbua?
Imenisumbua kwa muda mrefu mno, karibia almost miaka 4, sababu toka nimemaliza form 4 2015. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua. Kuna muda nakuwa natulia kabisa. Nikitulia, lakini kipindi nikisema nianze kusali na venyewe kama vinarudi. Kwa hiyo ikae kama inanipa hivi. Kuna muda mimi nasema okay, siendi kanisani. Nikitulia na venyewe vinatulia. Lakini nikianza tu ile nianza kusali na venyewe vinaanza kupambana na mimi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanitatiza sana. Ni kitu ambacho Mwenyewe kwenye nafsi yangu ilikuwa inaniumiza sana. Lakini namshukuru Mungu.
Umesema kwamba ulianza kuangalia una miaka 4. Natamani kujua ni kitu gani kilichopelekea mpaka ukaanza kuangalia, ilianzaje, kwa faida ya wengine ambao wanasumbuliwa na hiyo hali na wengine ambao labda hajaingia, ili akiona mazingira kama hayo aweze kujiepusha nayo.
Cha kwanza kipindi mimi nasoma, kusema kweli mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda wadada. Na ile ilipelekea, kwa hiyo kuna kipindi dada moja ambaye nilikuwa na date naye, ndo nilianza kudate naye, lakini baada ya pale sasa nikawa naona kama sitosheki. Kwa ndo nikaanza kuangalia kupitia vile. Sasa ndo nikaa nimeangalia, afu pia simu ambayo nilikuwa nayo sasa ndo ikaa kama ndo sijui nisemeje. Kwa nikaa na download muda mwingine, kuna muda nazifuta, lakini kitu ambacho vilikuwa vinanitafuta, vilikuwa vinanitafuna mno.
Kila inakuja nataka kutoa
Nikapambana kweli kuviacha, kusali, lakini mpaka kufikia hatua hii
na healing ambayo ilitembea kwa ajili ya huyu mtu right now.
kwa kweli nasema tu namshukuru Mungu. Kwa hiyo niwaase tu vijana wenzangu waachane na hivi vitu, wanapoona vitu kama hivi popote pale waweze kutafuta kanisa ambayo ina neema kubwa ya Mungu iweze kuwafungua, au waweze hata kuingia YouTube kupitia account ya Reality, watakutana na video ambao vinafundisha kuhusu hili na Mungu atawasaidia.
Hiyo vitu vyeusi pale, I set you free in Jesus' name.